Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Haya, kwanza nawapeni pole kwa safari, poleni sana, lakini nitumie nafasi hii kuwakaribisheni Israel. Sisi tumeshafika huku, tumeshaangalia mazingira yalivyo, yako mazuri. Sasa nyinyi mmekuja, mna mambo makubwa yafuatayo. La kwanza, mmekuja kujifunza. Mmekuja kufanya nini? Kujifunza. Kwa hiyo mambo mengine yote mweke pembeni, mjue kwamba mmekuja kufanya nini? Kujifunza. Kwa hiyo sisi tuwaombe katika kipindi cha mwaka mmoja, muhakikishe mnatumia muda wenu vizuri, mnajifunza, mnapata maarifa, mnapata ujuzi, mnajifunza kila kinachowezekana. Hilo ni jambo la kwanza. Tunataka mkirudi nyumbani mje mfanye mabadiliko makubwa kwenye kilimo. Ndio matarajio ya taifa letu. Tuko pamoja jamani? Na rais wetu aliomba nafasi ziongezwe kwa sababu ya hicho. Tukijifunza basi turudi nyumbani tukiwa tumeiva vizuri. Hilo la kwanza. La pili, mmekuja huku nyinyi ni wawakilishi wa nchi yetu. Na kwa sababu ni wawakilishi wa nchi yetu, lazima tabia zenu, maadili na mambo mengine yote yaonyeshe kwamba Tanzania ni nchi nzuri yenye watu wazuri, wenye bidii ya kazi, wenye moyo wa kujifunza. Msionyeshe tabia za ajabu ajabu. Tunaelewana? Hatutaki kusikia huyu sijui kaiba nini, sijui mara kapiga mtu, sijui kafanya nini. Hayo mambo mengine yote msiyaonyeshe kabisa huko, kwa sababu nyinyi ndio mnatuwakilisha huko kama nchi ya kwetu. Kwa hiyo tunataka muwe na maadili mema, mujifunze mambo mazuri mkirudi nyumbani. Tumeelewana? La tatu, huku mnakokwenda hamwendi kukaa tu mijini, mnaenda mashambani. Mnaenda wapi jamani? Mashambani. Nyinyi mmetoka mavyuoni, mlikuwa mnajifunza, mnayo nadharia nyingi. Huku mnakokwenda ni kwa vitendo. Ni kwa vitendo. Kwa hiyo kwa sababu mnaenda kwa vitendo, muhakikishe kwamba sasa mnatumia hiyo nafasi vizuri kujifunza. Mfanye kazi kwa bidii, mjifunze, muelewe kila kitu. Na pale ambapo unaona huelewi, afadhali uulize. Tumeelewana jamani? La nne, kwa sababu mnaenda kujifunza, watawapa na visenti kidogo. Lakini visenti vitategemeana na uwezo wako wa kufanya kazi. Kama ni mvivu wa kazi, utarudi huna kitu. Wale wenzenu ambao nimewaaga, ambao tulikuwa kwenye mahafali yao, wamerudi wamekaa vizuri mifukoni. Na tumekubaliana wakirudi kule wasiende kuajiriwa serikalini, waende wakaanzishe biashara mbalimbali zinazohusiana na mazao ya kilimo, wakaanzishe kilimo, mashamba, ufugaji na mambo mengine yote, kwa sababu wamejifunza hayo na hayo ndio mtakaojifunza. Kuona nyinyi tunataka mkitoka, mnapokaa hapo mjue kwamba tunataka mtajifunza, mtakachojifunza mkirudi nyumbani sio kwenda kuajiriwa. Sisi tunataka ndio muwe mabilionea wachache. Rais wetu alishatangaza tunataka kutengeneza mabilionea 1000 wa Tanzania. Sisi tunataka, mimi nataka kama waziri wa kilimo, mabilionea watoke kwenye kilimo, kwa sababu ndio kwenye nafasi. Sasa nyinyi huku mkije huku mjifunze vizuri, network na hawa wenye makampuni yote, muangalie wanachojifunza, alafu mkirudi nyumbani hii network inatakiwa isiwe imekufa, iwe ni ya kuimarisha na muweze kufanya biashara vizuri. Mkija kule nyumbani mnakuwa kwenye kikundi chenu, mnaanzisha kiwanda cha kuongeza thamani, mnaanzisha shamba kubwa, mnatoa mafunzo kwa watu wengine ambao wamebaki kule nyumbani. Si kila mtu atapata fursa ya kuja Israel. Wengine hawataweza kuja huku. Nyinyi mliokuja huku ni wawakilishi. Mkirudi huku tunataka mkawapige wale nini darasa. Haya tunayojifunza hapa hata kule nyumbani yanawezekana, iwapo nyinyi mtaenda kuanzisha hayo mashamba makubwa. Sisi kama serikali kazi yetu itakuwa ni kutengeneza mazingira wezeshi, kuwapa kila msaada mnaohitaji, ili kusudi mkirudi kule muwe na facilities zote na muweze kufanya hayo kutumia maarifa ambayo mmeyapata. Tumeelewana jamani? Ndio. Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo naombeni sana. Wengine huko wanafikiri labda wamekuja wanataka kula maisha huko, sio kwa kula maisha. Maisha tutakula wapi? Nyumbani. Tashangaa unarudi huko alafu huna hela mfukoni. Sababu huku mmekuja mnafanya mtawalipa na ukitoka na hela ya huku wewe fikiria ni kipindi cha kwenda kuwekeza. Kwa hiyo unavuna unavuna unavuna, ukirudi nyumbani unaenda kuwekeza. Tumeelewana? Sio mmoja mmoja, ukienda kuwekeza mmoja mmoja utashindwa kupata teknolojia. Lakini mkikaa kama ushirika, mkikaa kama kikundi, mkakubaliana cha kwenda kuwekeza, mtafanya vizuri sana na mtafanikiwa vizuri. Tuko pamoja jamani? La mwisho, Masuala ya siasa sasa hivi ni mwezi wa uchaguzi huku. Masuala ya siasa hayawahusu. Masuala ya wao sijui wengine Wayahudi sijui wengine wanaamini nini, hayo ya kwao yanakuhusu nini? Wewe ya kwetu umeacha nyumbani, si ndio? Waache waendelee na mambo yao, wewe endelea na kile kilicho kuleta. Hayo ndo niliona kwamba niseme na nyinyi nimesema kwa niaba ya wengine wote, sababu wengine sitaweza kukutana nao, lakini nyinyi mmebahatika tumekutana. Najua nyumbani Mheshimiwa Kabudi ameongea na nyinyi, amewapa maelekezo yote. Mimi nilikuwa naandaa huku mazingira, najua yako vizuri. Nachowaambia, uvumilivu, fanya kazi kwa bidii, tumia maarifa ulio nayo, jifunze kila kinachowezekana. Ukirudi nyumbani, tunataka hiyo teknolojia ikahamie Tanzania. Niwatakie kila la heri.